Hivi Rayu, nikuulize, Nakuona unahangaika tu na hao wanaume, unakimbizana na wanaume huku na kule, yaani wala hata ufikiri mara mbili. Unafikiri hayo maisha unayoharibu ni ya kwangu ama ni ya mamako ama ni ya babu yako? Rayu, maisha unayoharibu ni ya kwako. Hawa vijana unaoleta wanakudokoa kila wakati, nikwambie tu hawatakufikisha mahali. Na huyu kijana ambaye unamleta huku nyumbani mara kwa mara bila hata woga, unasema mtumishi kipanga, nikwambie tu hakuna mahali popote ambaye unaenda naye. Mwanaume wa kweli ambaye anakupenda atajali heshima yako na pia atakujali wewe mwenyewe, sio hao wanaume ambao unazunguka naye. Unajua nakupika wakati mwingine na kuangalia, nasema wakati mimi nikiwa kama wewe nilikuwa bado ni binti mdogo nisielewa chochote, lakini angalia msichana wa leo, kila kitu unakijua.
Kwani bibi, mimi na yeye tunafanya nini? Sina kitu chochote ambacho nafanya naye. Sema tu bibi, ni kwamba nimemzoea, ni rafiki yangu, nilikuwa naye tokea shuleni. Bibi, sio kwamba yani ni mbaya, hapana. Bibi ananifundishaga mambo mema, tena mema kabisa. Bibi, maisha yangu siwezi kuyaharibu. Na bibi, nikuhakikishie, mimi bado ni msichana mdogo. Usione huyu mwanaume ambaye anakuja hapa ukasema kwamba labda kuna chochote kibaya. Ni tunazungumza tu, tunazungumza, tunacheza, tunakimbizana na tunabadilishana mawazo. Bibi, nitakaje bila marafiki? Bibi, ni hivyo tu. Nataka uelewe hakuna kitu kibaya kinachoendelea dhidi yetu.
Hivi Rayu, unafikiri mimi ni mtoto mdogo? Unamwona bibi yako kwa sababu amezeeka, unafikiri na ubongo wake nao umezeeka? Nikwambie tu mjukuu wangu, hayo unayoyazungumza yataonekana ni matunda yako ya baadaye. Kaa ukifikiria kwamba unanidanganya mimi bibi yako, ukafikiria yeye nimemdanganya ule bibi ni mjinga sijui ni, hujanidanganya hata kidogo, unajidanganya mwenyewe. Na ngoja nikwambie, katika hii dunia ukishacheza na maisha yako hakuna mtu wa kuweza kukusaidia kuyaokota na kuyarudisha kama ilivyokuwa, ni unakuwa umeshapoteza kila kitu. Nikwambie tu, nenda cheza na maisha yako, amua namna ambavyo unavyoamua kuyafanya, ni ya kwako eh? Na unaona kila unachokifanya ni sahi, ni sawa, ni maisha yako, lakini mwisho wa siku ujue kwamba hakuna atakaye kutoa kwenye hizo shida kama sio wewe mwenyewe. Mwangalie mama yako, unamwona mama yako anavyoteseka, hata wewe miaka inayokuja wala hata
Na wewe uliolewa na baba kwa sababu ulikuwa unataka pesa za baba na haukumpenda kwa dhati. Ulijitolea kuolewa ili uweze kuishi maisha mazuri kama wasichana wengine wanavyofanya. Nataka nijue tu hilo, na pia nataka nijue kwani hukuona vijana wengine mpaka ukaja kwa mzee Daudi? Na katika maisha yako hukuwahi kufikiria kuwa na kijana mwenzako zaidi ya huyu mzee Daudi? Unaona we na mzee Daudi mnaendana na umeridhika kabisa kuwa na mzee Daudi? Samahani kwa kukuuliza maswali haya, najua sipaswi kukuuliza, lakini ningependa kufahamu ni sababu gani we bado binti mdogo, kwa nini upoteze maisha yako kwa huyu mzee, hata kama ni baba yangu? Lakini
Paula, sikuolewa na baba yako eti kwa sababu nataka mali. Hapana. Ngoja nikwambie. Mwanzoni nilikuwa nawaza kama ni mwanaume wa kumchuna na kisha kuondoka zangu. Lakini nilivyokuwa naendelea kukaa na Daudi, nilimsoma Daudi, nikajua Daudi ni mtu wa namna gani. Daudi amenifundisha vitu vingi sana, na pia amenielekeza vitu ambavyo hata mimi mwenyewe sikuwahi kujua. Mimi ni kama wewe Paula, sikuwahi kumwona baba yangu. Nimelelewa na mama yangu. Baba yangu alikataa mama yangu alipokuwa na ujauzito, alisema kwamba mimba siyo ya kwake na aliamua kuondoka. Na hiyo ni kwa sababu mama yangu alikuwa ana mpenzi zaidi ya mmoja.
Na hiyo ilinifunza mimi kutorudia makosa aliyorudia mzazi.
Huoni kwamba jamii ya huko nje wanakuona kama wewe ni kama yani msakatonge, nikimaanisha ya kwamba binti mdogo kuolewa na mzee, jamii inakuwa inamchukulia tofauti. Wanajua tu kuna kitu ambacho umekifata pale na sio mapenzi. Ngoja nikuambie, kwa nini usitumie nafasi hii ukapata ukaenda labda hata ukarudi shule ama ukafanya kitu kingine, eh? Yawezekana labda Mwenyezi Mungu amekuandikia kitu kingine na sio huyu mzee Daudi. Labda we mwenyewe hujajua. Samahani lakini kama nitakuwa naingilia maisha yako, lakini nimekuangalia, unajua we na mzee Daudi ni vitu viwili tofauti. Baba yangu amezeeka, we bado ni kijana mdogo, tena mdogo sana, ni marika yangu ama chini yangu. Kwa nini sasa upoteze muda wako hapa?
Najua kwa nini unasema hivyo Paula. Ngoja nikuambie. Kwenye mapenzi haijalishi uko na mzee ama kijana. Mimi nimekuwa na watu wa umri wangu. Na mimi nilikuwa mjanja nikiwa shuleni. Wacha nikuambie, hakuna chochote ambacho nilikipata. Zaidi sana ni kupigana vizinga. Waliniharibia maisha yangu. Sasa hivi ungekuta niko shuleni, labda niko chuo, lakini haikuwezekana kwa sababu ya watu ambao nilikuwa nao. Maisha yangu peke yangu nisingeweza kuyafikisha hapa nilipo, lakini kwa kumpitia mzee Daudi, kwa upendo wake na mapenzi yake ambayo yuko nayo kwangu, ndio maana umenikuta hivi nilivyo. Yawezekana labda ningekuwa na mtoto ama tayari labda ningekuwa nimeshaathirika. Huwezi jua. Kwenye mapenzi kinachoangaliwa ni moyo. Moyo wa mtu. Anakupenda kwa dhati, anakujali, anajali wale waliokuzunguka. Huyo ndo mwanaume wa kuwa naye. Hata kama atakuwa mzee, atakuwa nani, kama anakujali. Kwa sababu unaweza ukapata kijana, mnaendana na asikujali, akawa anakuumiza na kila wakati ukawa unalia. Sasa kuna maana gani? Hamna mapenzi hapo. Angalia moyo. Moyo wako unasema nini? Moyo wangu mimi unamtaka Daudi. Na Daudi ananijali, ananipenda. Sasa kwa nini nikahangaike? Matatizo, kila binadamu ana matatizo yake. Lakini kama matatizo yenu mnaweza mkakaa mkazungumza na yakaisha, hicho ndo cha msingi.
Nimekuelewa, nimekuelewa sana, na nimeamini kweli unampenda baba. I hope hautakuja kubadilika na umpende mzee Daudi hivyo hivyo. Sikuwa na maana mbaya, nilitaka nijue baba yangu, je, yuko kwenye mikono salama? Na pole kwa changamoto ambazo umepitia, sote tunapitia hivyo hivyo. Yaani leo bora hata nisingetoka hapa nyumbani, nisingetoka hapa nyumbani. Yaani nimetoka huko nilikoenda, huwezi amini mume wangu, yaani ni matatizo tu, na ni bora, yaani nimekutana na mtu ambaye huwezi hata kuamini. Eh? Barua yangu ya mkopo imepita kila mahali, lakini ilivyofika sikujua kama mkubwa ule mkopo ni ule nuksi. Huwezi amini, yaani kila mtu anayekaa katika nyumba yangu anaondoka. Eh? Chris amekuwa akimsaidia, lakini mimi hata siku moja hajawahi kufikiria kama mke wake nahitaji elimu. Hajawahi kufikiria hata mimi nahitaji hizo kazi zinazohitajika. Arthur, Chris amekuwa ni mwanaume mbinafsi sana. Nasema kabisa amekuwa ni mwanaume mbinafsi, mpuuzi mkubwa. Yaani ajali wetu wengine. Vitu anavyofanya sio vya kawaida. Anaenda kusaidia watu ambao hawatamsaidia. Kale kasichana kalikuwa kafanya kazi, unakakumbuka? Kaliko sema umeiba.
Unamzungumzia Yasinta. Yasinta. Hey, na jinsi ambavyo ulikuwa unamsumbua yule mtoto jamani, asingeweza kukupa mkopo, hata mimi naamini hivyo. Pole sana mama, pole.
Lakini kuna maeneo mengine ambayo unaweza ukaenda ukakopa na ukapatiwa pesa. Kwani shida inakuwepo iko wapi? Ha? Huko imeshindikana, fungua mlango mwingine, nenda ukakope pesa. Lakini sasa bora hata kukupa hizo pesa, kwa sababu angehakikisha ulipi ili aje achukue aka kajumba. Tungekaa wapi? Tungekaa wapi Maua? Mkopo kweli tunautaka tufanye biashara, lakini biashara ambayo bado haijaanza, sijui kama hiyo biashara itafanikiwa ama haitafanikiwa. Maua, mi naona tukatafute kazi.
Hivi wewe unasema kazi kazi, mtu mwenyewe umekaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Niambie, umepitia sehemu ngapi za kazi ukaenda kutafuta? Arthur, maisha yako ni kama yameisha, huna hata uwezi kufanya kazi ngumu. Ni kazi gani ambayo utapewa? Arthur, umesoma, we ni mwenzangu na mimi tu, na ndio maana tunaelewana. Ngoja nikwambie Arthur, tukipata huu mkopo tutafanya kitu cha maana na tutakuwa na uwezo wa kuurejesha. Usiwe na woga, usiwe na woga kabisa. Eh? Tutafungua basi hata kahoteli kadogo ama tufungue sehemu, yani yule mwanga angetoka pale, mkopo ungekuta nimeshapata. Umepita kote pale juu ndo ulipokwamia, na ningejua ni yeye, wala hata nisingejisumbua, nisingepoteza muda wangu. Ile 20,000 ambayo tumewapa ni bora hata tungenunua hata nyama tukaweka ndani tukala. Nimeenda kutupa pesa yangu bure ambayo nilikuwa nayo kama akiba.
Mbona umenifuata ofisini? Kulikuwa kuna tatizo gani ambalo limekufanya mpaka ukaja ofisini? Eh? Linda, ungeweza tu kunipigia simu na nikatekeleza lile unalolitaka. Unajua una mimba yangu, una mtoto wangu umebeba tumboni. Sitaki umwangaishe bwana Linda. Nataka ukae mahali utulie ule. Huko ofisini ambapo umekuja na mimi nina stress, mambo hayaendi vizuri, unajua kuna vitu ambavyo havijakaa vizuri. Umesikia Linda? Kwa hiyo sikuona sababu ya wewe kuja. Ungeniambia tu mpenzi. Je, umeongea na mama yako? Amekubali lini ni walete watu wangu? Kwa sababu mimi nataka mtoto wangu apate malezi ya baba na mama. Na kama mama yako anajua kabisa tayari umeshapata ujauzito, sio ni sababu ya yeye kukuzuia eti usiolewe na mimi. Eh? Sisi ni adult. Linda, hebu jaribu kufikiria hilo. Sitaki mtoto wangu alelewe bila baba.
Mpenzi, usiliwaze hilo. Tayari nimeshazungumza na mama yangu. Akirudi toka kijijini, tutaifanya tu hiyo ndoa. Hata mimi pia nataka nikae na wewe. Nataka niishi na wewe. Bob, unafikiri kwa nini nimekuja hapa? Yaani nimeamka najisikia ovyo. Yaani kichwa kikanileta tu huku. Mtoto wako anataka kukuona. Na ndio maana nikaja. Unajua, yaani hii mimba inanipeleka. Inahitaji tu niwe karibu na wewe. Ndio maana nikasema nimfuate mpenzi wangu. Unaona sasa, yaani mtoto ametulia tumboni. Bobu, mie nakupenda. Na mtoto wetu unajua kabisa japo ni mdogo, anajitunga, lakini anaelewa kwamba wewe ni baba, unapenda na unajali na unamjali mama yake. Na hicho ndo kitu cha msingi kinanifanya mimi na mwanangu tumboni tuweze kukupenda zaidi.
Mtoto ama wewe? Sema bwana, umenimisi, umenikumbuka ukaamua kuja. Mi nakuelewa. Unachoje kumisi Bobu? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Linda mpenzi, nakupenda mpenzi wangu. Eh? Na nimefurahi umekuja ofisini, lakini sasa umekuja in the wrong time. Sikatai, tutaonana baadaye. Ngoja nikwambie. Utaenda pale accountant atakupa pesa, utaenda lunch. I'm sorry, itabidi uende lunch mwenyewe, lakini wakati mwingine nitakupeleka mimi. Alafu utanunua kitu chochote unachokitaka. Mwambie mwanangu, namsubiri sana aje katika hii dunia. Nimwonyeshe mapenzi ya baba. Nimwonyeshe namna gani ya kuwa na furaha akiwa na baba. Kwa hiyo usijali kabisa mpenzi wangu. Naomba nimalizie kazi.
Hivi wewe unajidai kijogoo wa gereza, hivi unanijua mi vizuri? Nikuulize tu weekend, aliyekwambia ufunge kila choo ni nani? Aliyekwambia ufunge na ufungua? Nataka ufungua haraka sana.
Umesikia wewe kijogoo wa gereza? Umeacha kuwa kijogoo huko mtaani, unakuja kutuletea vurugu huku gerezani. Sikiliza nikwambie wewe, sio kwangu mimi Amina, kwa sababu nimekaa hapa gerezani vya kutosha na nalelewa gereza kuliko unavyolelewa wewe. Mhalifu mkubwa, mwizi, muuaji. Unataka kuleta ujinga, yani kila mtu akuone kama wewe ni mtukufu, kijogoo wa mtaa, eh? Sikiliza nikwambie, sio hapa ndani. Utawangurumia na kuwatetemesha wengine, lakini sio mimi. Nataka kufungua kule chooni haraka sana kabla sijatema mate yakikauka. Nitakupasua vibao mpaka utashika adabu. Hunijui vizuri, ng'ombe kalagalauka wewe.
Sikiliza nikwambie wewe, wacha kunipigisha kelele na wacha kunisumbua. Kwani lazima uende chooni? Unaenda kufanya nini, mama mtu mzima kama wewe eh? Kaa nayo tumboni eh? Wewe kila wakati unataka kwenda chooni, unataka kwenda chooni. Hapa umekuja gerezani, unatakiwa uishi kama mfungwa, so unaishi kwa starehe. Alafu wewe si ndio ulikuwa kijogoo wa gereza? Sasa hivi ni zamu yangu na huna chochote ambacho unaweza kukifanya. Umesikia wewe? Umezeeka. Mwenzako anazeeka na uzee mzuri, unakuja kuzeekea gereza eh? Ulikuwa unapigania kitu gani? Mwenda wazimu, unaniita muuaji. Mimi na wewe tuna tofauti gani? Wewe ulimuua mwanao wa kumzaa mwenyewe, mimi nimeua kigagula mmoja tu, ni mamangu mdogo na kale kabinti ambako kalikuwa kana afya. Sasa utasemaje? Nikuulize, utasemaje eh? Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kunipiga leo. Haitaja kaijitokeze wala kujirudia tena. Kigagula mkubwa wewe. Sikiliza nikwambie, alafu nimekuwa sugu. Na unafikiri unanitisha kwa vibao vyako? Unafikiri unanitisha? Kuna sehemu yoyote ambayo unaona umenitetemesha eh? Sikiliza nikwambie, hakutokuwa na wakati mwingine. Nitakugeuza mkate ulioshindiliwa ndani ya chai. Mjinga mmoja wewe.
Usinitishie ng'oroge wewe. Mwangalie kwanza, sikio utasema pazia la sinema. Hati unaniambia kutokuwa na wakati mwingine. Huo wakati na usubiri hapa, na nitakuonyesha mimi ni Amina. Amina, nimevuka viunzi vingi na wewe takataka sio wakuja kunisumbua. Mjinga mmoja wewe. Utaleta hiyo funguo ya choo na yule mama wa watu ambaye umemfungia pale ukamtoe, la sivyo nitadili na wewe. Niko tayari kuendelea kukaa huku gerezani kwa ajili yako. Umesikia wewe? Umesikia wewe njiwa ambaye usikii? Unajiona kama wewe una mabavu kuliko watu wengine. Hata mimi pia naweza nikafanya kitu chochote, na mwili huu unaouona bado nina nguvu zaidi yako. Takataka wewe.
Oh, Auntie Tami, sikujua kama ningekutana na wewe. Auntie Tami, umehamia wapi siku hizi? Eh? Huonekani auntie. Unajua nilikuja pale katika duka lako nikamkuta mwanamke mwingine na nilikuulizia akasema hakufahamu. Kwa hiyo nikajua kwamba labda mmehama labda mji ama mmeamua kwenda sehemu nyingine. Kumbe umehamia huku. Hey, auntie, nafurahi kuona mafanikio yako. Nafurahi kukuona ukikua. Na sasa hivi pia umebadilika. Mabadiliko ni makubwa. Auntie, usifikiri kwamba mimi nimesahau. Nakumbuka kila kitu, namna ambavyo ulivyokuwa unatusaidia kipindi ambacho tulikuwa tuna uhitaji. Nakumbuka vile vipesa ambavyo ulikuwa unanipaga hata vya shule. Ehe, Uncle Sebastian anaendeleaje? Naye sijamuona siku nyingi. Hmm? Mnakaa wapi siku hizi nije niwasalimie jamani? Hata jamani niwatoe hata dina, lunch. Nakumbuka fadhila zako, anti yangu.
Emily, hata mimi nimefurahi pia, lakini mimi na anko wako tuliachana. Kuna mambo yaliingiliana tukaachana, lakini sasa hivi niko hapa. Ukiwa na shida, ukiwa unanitafuta muda na wakati wowote, utanipata hapa. Vipi Emily, unaendeleaje? Mama jambo?
Ni kitambo kirefu kweli sijamuona, na nilikuwa na mambo mengi hadi nilishindwa kuja kumsalimia mama, lakini natumai anaendelea vizuri. Natumai afya yake na imeimarika, kwa sababu nakumbuka kipindi kile nilimwacha anaumwaumwa. Emily, umekuwa mkubwa sasa hivi, una mabadiliko. Uko wapi siku hizi? Uko wapi anti? Hebu niambie. Mambo yameenda vizuri? Erika naye vipi? Yupo? Anaendeleaje na yeye?